Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba mgombea wa urais wa chama cha Republican nchini humo Donald Trump ameishtumu Ukraine kwa kuficha kimakusudi idadi halisi ya vifo katika mzozo na Urusi. Katika mahojiano yake kwenye podcast ya Lex Fridman iliyochapishwa Jumanne, Trump alidai kwamba idadi ya vifo itakuwa kubwa zaidi kuliko watu wanavyofikiria wakati utakapofika wa kuondoa majeruhi. Ukraine mara chache huchapisha ripoti kuhusu idadi rasmi ya vifo vya raia, na idadi hiyo ni vigumu kutathmini kwani hakuna hesabu huru iliyofanywa kutokana na kukosekana kwa njia ya kufikia mstari wa mbele. Takwimu za hivi punde zilizotolewa mwezi Juni mwaka jana ziliweka idadi ya vifo vya raia kuwa karibu 10,000. Hata hivyo, Oleg Gavrich, msaidizi mkuu wa wafanyakazi wa Volodymyr Zelensky, alisema wakati huo kwamba idadi ya kweli inaweza kuwa mara tano zaidi. Habari kuhusu hasara ya askari pia imekuwa ngumu kuthibitisha, na Zelensky alidai mapema mwaka huu kwamba karibu 31,000 wakati wa makadirio ya Kirusi na nje yanaonyesha kuwa inaweza kuwa juu zaidi. Wanadanganya kuhusu idadi ya vifo, Trump alidai kwenye podcast. Hakueleza ni kwa nini anaamini kwamba Kiev inafanya hivyo, ingawa inachukuliwa kuwa kawaida kwa nchi kukadiria hasara ya adui na kudharau yao wakati wa vita. Wanajeshi wa Ukraine wanamlaumu Zelensky kwa kurudisha nyuma uwanja wa vita. Wanajaribu na kuweka idadi chini. Wanaangusha jengo lenye urefu wa vitalu viwili na wanasema mtu mmoja alijeruhiwa kidogo. Hapana, hapana, watu wengi waliuawa, mamilioni ya watu, Trump alisema. Ofisi ya kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu imeweka idadi ya vifo vya kiraia au watu wasio na silaha nchini Ukraine tangu kuanza kwa vita mnamo Februari mwaka 2022 hadi Julai 31 mwaka 2024 kuwa 11,520. Shirika hilo lilibaini kuwa idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Maofisa wa Marekani wasiojulikana waliliambia gazeti la New York Times mwezi uliopita kwamba idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa katika mzozo huo ni 70,000. Katika podcast, Trump alisema mzozo na Urusi ni vita ambayo haikupaswa kutokea. Aliushtumu utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden kwa kushindwa kuzuia na kusema hali sasa imetoka nje ya mkono kiasi kwamba makubaliano ya amani ni mpango mgumu zaidi kufanya kuliko ingekuwa kabla ya kuanza. Trump alisisitiza ahadi yake ya awali ya kumaliza mzozo huo na kuwa na makubaliano ikiwa atachaguliwa tena mnamo mwezi Novemba mwaka huu kuingia White House. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.